إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى، نسيم الله تبارك وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله تبارك وتعالى نسيم: قل، سيما محمد وأنبيه، يا عبادي الذين أسرفوا، enyi waja wangu ambao walikuwa wamekata tamaa juu ya nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema waambie enyi waja wangu ambao walikuwa wamefanya israfu juu ya nafsi zao, walikuwa wamechupa mipaka juu ya nafsi zao, walikuwa wamedhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Hutuba yetu ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala wa bimashiatihi jalla jalaluhu itakuwa imechukua unwani ambayo inapatikana katika maneno ya Allah haya ambayo tumekwisha kuyatanguliza. Allah anasema kumwambia mtume wake, kumpa agizo mtume wake alifikishe kwa waja wake, awaambie enyi waja wangu ambao walikuwa wamefanya israfu juu ya nafsi zao, walikuwa wamefanya ifratu, kuchupa mipaka juu ya nafsi zao kwa kufanya makosa haya na yale, au kwa wao kutokutekeleza zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawaambia la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye anasamehe dhambi zote, hata ziwe ukubwa wake vipi dhambi hizo, Allah yeye ni mwenye kusamehe endapo ikiwa mja huyo naba waraja wataba ila Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mja huyo atarejea kwa Allah na atanyenyekea kwa Allah na akaomba msamaha kiukweli kabisa kwa yale ambayo alikuwa yeye ameyafanya, basi mja huyo atasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu miongoni mwa sifa zake Allah, innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Qad rawa al-Imam Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad fi musnadihi, katika musnadi yake, ana Abdurrahman al-Jublani, kutoka kwa Abdurrahman al-Jublani, annahu sami'a Thawban maula Rasulillah, kwamba yeye amemsikia Thawbani ambaye ni maula wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yakulu, akisema sami'tu Rasulullah, nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yakulu, akisema ma Uhibbu, sipendi mimi, inna liya dunya wa ma fiha bihadhihi alaya, sipendi mimi kwangu mimi kukawa kuna dunia na yale ambayo yaliokuwemo ndani yake duniani nikawa mimi nimeamiliki. Bihadhihi alaya, kwa aya hii uzito wake ambao ulikuwa uko nayo. Hii aya ina uzito ambao ulikuwa mkubwa sana, ina ujumbe ambao ulikuwa ni mzito sana, ambao ujumbe huo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake kama iwe ni kiliwazo, kama iwe ni neema kwa waja wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huwa kutoa chansi hiyo ya kuwa yeye ni mwenye kusamehe dhambi zote. Hii ni neema kwa umati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala rajulun, wakati Mtume alipokuwa anayasema maneno hayo, kuna mtu mmoja akasikia akasema, ewe Mtume wa Allah, faman ashraka, basi yule ambaye mwenye kushirikisha yeye vipi huyu mtu? Fasakata nabiyu, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akanyamaza kimya, akawa hajamjibu. Thumma qala, kisha akasema, illa man ashraka, isipokuwa yule ambaye mwenye kushirikisha. Illa man ashraka, isipokuwa yule ambaye mwenye kushirikisha. Illa man ashraka faada thalatha marati, isipokuwa yule ambaye mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo akifa na shirki yake atakuwa si mwenye kusamehewa. Fahadhihi alaya, aya hii hiya arja alaya fi kitabillahi azza wa jalla, kama qala Abdullah ibn Mas'ud. Aya hii ni aya ambayo inatarajiwa zaidi, yenye matarajio zaidi katika kitabu cha Allah, ambayo inaatia matarajio katika nyoyo za watu kwamba wao wawe ni wenye kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wawe wanamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, na wasiwe ni wenye kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo ambalo linatakiwa ala almu'minina, juu ya waumini, alla yaqta'u rajaahum min rahmatillahi, kwamba wasikate tamaa na wasikate matarajio yao kutokana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa alla yayasu wala yaqnatu min tafrijillahi azza wa jalla, na kwamba hawaja hawatakikani wao wawe ni wenye kukata tamaa na tafrija ya Allah na ile faraja ambayo inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasikate tamaa na utatuzi wa Allah, kwamba Allah yeye ni mwenye kuwatatulia waja wake. Hata ukiona kuna hali ambayo wewe mja imekupata ya dhiki ya maisha imekukamata kiukweli, basi la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa min tafrijillahi, kutokana na faraja ya Allah. Baada ya muda mchache tu faraja ya Allah inakujia, lakini kinachotakikana kwako wewe uwe ni mkweli, ni mwenye kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqnatu wala yayasu, wala watu wasikate tamaa min tanfisi, kutokana na ule utatuzi wake Allah, likurbati ibadihi, kwa zile tabu ambazo zinazowapata waja wake. Waja wafahamu kwamba tabu hizo ambazo zilikuwa zimewapata, wafahamu baada ya muda zitakuwa ni zenye kuondoka, kwa sababu wao wanaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa hashindwi na chochote. Na wewe ukiwa ni mwenye kukata tamaa, utakuwa umejiondosha katika upande wa kuwa unamwamini Allah kiukweli na kuwa ni mwenye kumjua Allah kwamba yeye ni mwenye uwezo wa kila kitu, kwa sababu innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, kwa sababu wakati tamaa na rehema za Allah na uwezo wa Allah na nguvu za Allah, isipokuwa watu hao ni watu ambao walikuwa makafiri. Kwa hiyo ukiona uko katika tabu, ndugu yangu Muislamu, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, na huku ukimtaraji yeye, ukiweka matarajio yako makubwa sana kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, atakutatulia na atakuondosha katika tabu ambazo ulizokuwa uko nazo. Na mja akiona kwamba amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa ambayo yalikuwa ni makubwa sana, asikate tamaa akasema kwamba mimi ni katika watu wa motoni, mimi ni katika watu ambao nilikuwa nimekasirikiwa. Ikapelekea baadhi ya watu wakisha kuona wametenda makosa yalikuwa makubwa, basi mtu anaona bora akajinyonge, au anaona bora ajue moja kwa moja, au anaona afanye lolote lile katika mambo ambayo yalikuwa mabaya. Allah hajakuelekeza hivyo. Wewe vipi ukate tamaa na rehema za Allah, na hali ya kuwa Allah amekuleta duniani na amekuweka mpaka katika umri ambao uliokuwa uko nao? Hizo.
Zote ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na hizo shida ambazo uko nazo basi zitarajie zitakuwa ni zenye kutoweka, kama vile ambavyo ulivyokuwa mdogo Allah akakupa taufiki ya kuweza kusimama, Allah akakupa taufiki ya kuweza kutembea, Allah akakupa taufiki ya kuweza sasa kwenda katika harakati zako zote, ni katika rehma za Allah. Akakupa hichi, akakupa kile, akakupa kile na kile na kile, mpaka ukafikia huo umri uliokuwa nao. Fahadhihi rahmatun min Allah, hizi ni rehma ambazo zinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini sasa imekufika shida ambayo ilikuwa ni ndogo tu, wewe unataka kukata tamaa na rehma za Allah? Usijiingize katika pahala ambapo pakukasirikiwa na Allah. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba jambo la kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala min kabairi dhunubi, ni katika madhambi ambayo yalikuwa makubwa sana. La yanbaghi limuslimi, haitakikani kwa Muislamu an yaqnata min rahmatillah, kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna man yaqnatu min rahmatillah, kwa sababu yule ambaye mwenye kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, yadkhulu fi zumratil kafirin, anaingia katika kundi na pote la watu ambao walikuwa makafiri. Makafiri wao ndio ambao walikuwa wamekata tamaa kabisa katika haya maisha duniani, na vile vile wakifika akhera watakuwa ni wenye kukata tamaa kabisa kabisa. Kwa hiyo jambo la kukata tamaa min kabairi dhunubi, ni miongoni mwa madhambi ambayo yalikuwa makubwa sana. Wewe ikikupata shida, sema kwamba mazali naye Allah subhanahu wa ta'ala, mimi shida yangu itakuwa ni yenye kutatuka. Alimradi kinachotakikana kwa wewe, pita katika yale mapito ambayo sheria ya Uislamu imekuelekeza kupita katika mapito hayo, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala lailan wa nahara, asubuhi na jioni, ukawa unamuomba Allah na ukawa unamwelekea Allah na ukawa unanyenyekea kwake yeye, ili Allah akuondoshee yale matatizo ambayo uliokuwa uko nayo, na huku ukawa unatumia asbabu ambazo sheria ya Uislamu imekuelekeza. Na baadhi ya kati, ndugu zangu Waislamu, mtu inawezekana ikawa yupo katika shida ambayo ilikuwa kubwa sana, yupo katika dhiki ambayo ilikuwa kubwa sana, lakini kwa sababu amekosa kuzipita zile njia ambayo Uislamu umemwelekeza, ndiyo akafikia pahala ile shida yake badala ya kutatuka ikaongezeka, ikawa ni shida zaidi ya shida, ikawa shida kubwa zaidi kuliko vile ambavyo ilivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu njia ambazo mtu alizozipita sizo zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazozitaka, ndiyo ikapelekea ile shida iongezeke. Lakini ikawa mja yeye amepita katika njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazozitarajia, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazozitaka mja wake azipite njia hizo, basi mja huyo atarajie kwamba atapata manufaa ambayo yalikuwa makubwa sana, lakini asiingie katika jambo la kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo hilo min kabairi dhunubi, kama qala Abdullah ibn Mas'ud, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fi athari alladhi akhrajahu al-Imam at-Tabarani, katika athari ambayo anasimulia al-Imam at-Tabarani wa Abdul Razzaq fi musannafihi, na Abdul Razzaq vile vile anaisimulia athari hiyo. Abdullah ibn Mas'ud anasema al-kabairi, madhambi ambayo yalikuwa makubwa au miongoni mwa madhambi ambayo yalikuwa makubwa, al-ishraku billahi, dhambi ya mwanzo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa yeye amekuumba Allah na amekuleta hapa duniani, lakini wewe ukaonekana unakwenda kwenye mizimu, ukaonekana wewe unaabudia kile ambacho kilichokuwa kistahiki, na hali ya kuwa Allah ndio ambaye amekueleza kila kitu kwamba yeye ndio ambaye anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo mtu akaingia katika ushirikina. Hii ni katika dhambi ambayo ilikuwa kubwa. Wal amnu min makrillahi, Na vile vile mtu kujipa amani kutokana na makri ya Allah, kutokana na vitimbi vya Allah, kutokana na adhabu za Allah, kutokana na mateso ya Allah. Mja anafanya madhambi katika hali ambayo yeye yuko katika hali ya amani, tena anaona kwamba Allah atomtia mkononi, anaona kwamba yeye anaweza kufanya lolote lile ambalo atakalokuwa liko katika akili yake au atakalolitaka alifanye, basi yeye analifanya katika jambo la kumwasi Allah, na huku anacheka, wala haingizi katika akili yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haya mnayoyafanya hayapendi. Kwa hiyo kufanya hivyo kwa mtu amejipa amani na huku akawa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa harejei kwa Allah, hatubii kwa Allah, hili ambalo mja analifanya min kabairi dhunubi, ni katika madhambi ambayo yalikuwa makubwa. Na jambo la tatu Abdullah ibn Mas'ud alikuwa amelitaja akasema, alqunutu min rahmatillahi, alqunutu min rahmatillahi ni mtu kukata tamaa kutokana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akukata tamaa na rehma za Allah, waliyasu min rauhillahi, na vile vile kukata tamaa mtu kutokana na uwezo wa Allah, akaona kwamba Allah hana uwezo wa kumtatulia yeye shida zake, akawa anaingiza katika fikra hizo, basi afahamu kwamba jambo hili min kabairi dhunubi, ni miongoni mwa madhambi ambayo yalikuwa makubwa sana. Kwa hiyo enyi ndugu zangu Waislamu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa ikiwa upo katika shida, usikate tamaa na rehma za Allah. Sawa ikiwa upo katika mtihani, ima wa watoto, Allah amekujaribu kwa watoto, ima watoto hao amekukosesha akaja kuruzuku watoto, basi la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Allah. Tarajia kwamba iko siku Allah atakuruzuku watoto. Sawa ikiwa upo katika dhiki ya maisha, maisha yako ni ya tabu, maisha yako ni ya shida sana, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Allah. Endelea kumwelekea Allah, endelea kuwa ni mkweli kwa Allah, na huku ukimwomba Allah akutatulie, akufungulie, Allah atakufungulia shida zako hizo za maisha, na zitakuwa ni zenye kuondoka na zitakuwa ni zenye kumalizika, kwa sababu aliyokuweka hapa ulimwenguni ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda kwa pengine kuna pahala umemkosea Allah, ndiyo akawa anakujaribu kwa kukupa mitihani, kwa kukupa dhiki. Basi rejea kwa Allah, muombe Allah msamaha na mwelekee Allah kiukweli, na huku Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anaelekewa, yeye anamtatulia mja wake bila ya mja huyo kuweza kujijua. Kwa hiyo vile vile ikiwa una mtihani, labda kila unapokwenda kuposa wewe unakuwa ni mwenye kukataliwa, usikate tamaa na rehema za Allah. Usije ukasema kwamba mimi na mikosi gani, mbona kila ninapokwenda kuposa nakuwa nakataliwa, inakuwaje hapa, itakuwa sio bure, kuna kitu hapa. La, sio hivyo kabisa, bali kama Allah amekuandikia wewe uoe hapa duniani, tayari utaoa tu, bali Allah amekwisha kumweka yule ambaye amemkadiria awe mke wako, na wewe umekwisha kuwekwa ambao umekadiriwa uwe ndio mume wa huyo mwanamke. Bado muda ambao Allah alikuwa ameweka haujafika. Ukifika muda, Allah atakuchunga wewe popote pale ulipokuwepo, atakuleta karibu na yule mwanamke, na yule mwanamke atamleta karibu na yule mwanamme, wataoana. Itapita sababu fupi tu. Leo kwa mfano, mtu anaweza akaondoka akaenda zake labda Pemba kutafuta mchumba, au akaondoka Pemba akaondoka hapa akaenda zake Dar es Salaam kutafuta mchumba, au akatoka hapa akaenda zake akafika mpaka Nairobi kutafuta mchumba. Kumbe ambaye Allah alikuwa amemkadiria ni jirani yake. Kila siku wanapishana, kila siku wanasalimiana, lakini ilikuwa bado muda haujafika ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameukadiria ili mtu aoe, ili mtu akutane na yule mtu, ipite ndoa, waoane, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amepanga muda maalum. Kwa hiyo usikate tamaa ukasema mimi naona kama sitooa tena. La, usikate tamaa na rehema za Allah. Na ikiwa wewe ni mja ambaye umekuwa ni musrifu ala nafsika, umekuwa ni mwenye kufanya israfu ya madhambi katika nafsi zako, jing'oe katika maasi ya hayo na huku mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukasema mimi kwa madhambi ambazo nilizokuwa nimezifanya mimi tena ni watu wa motoni tu. Usiseme hivyo, bali tarajia rehema za Allah na vile vile hofu adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili ndilo ambalo linawapelekea wengi wa watu kuingia katika ushirikina, kule kukata tamaa na rehema za Allah, kuto kumjua Allah kwamba yeye ni mweza juu ya kila kitu, ndiyo watu wengi wanaelekea katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwona mtu ameingia katika pahala pa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu kwamba huyu mtu amekata tamaa na rehema za Allah. Ukimwona Mtu yeye amekuwa ni mwepesi sana wa kufanya maasi haya na yale, basi fahamu kwamba huyu mja amekata tamaa na rehema za Allah, hajamjua Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wake, uwezo wake, ndiyo ikapelekea yeye amuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuona vile vile mtu labda amekatana yeye na rafiki yake na akawa ugomvi mkubwa sana umepita baina yao mpaka wakatengana, fahamu kwamba hawa watu hawajamjua Allah subhanahu wa ta'ala, na wote wawili wamekata tamaa, ndiyo ikapelekea wasiweze kuvumiliana, wasiweze kusawazishana, ikapelekea magomvi yote hayo. Na ukiona vile vile kwamba mtu na mke wake wameachana, wakawa wameachana moja kwa moja, huyu anaoa leo, kesho anaacha, yule kule anaoa, kesho kutwa anaacha, ikawa kwamba vurugu mechi tu, kwamba mtu anaoa anaacha, anaoa anaacha, anaoa anaacha, basi fahamu kwamba hawa watu hawajamjua Allah subhanahu wa ta'ala, wamempa nguvu shetani, na shetani amewakatisha tamaa na akawaambia kwamba nyinyi hamtoweza kuzipata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala na hamtoweza kuwa pamoja, bali achaneni, bali kuweni mbalimbali. Ndiyo ikapelekea kwamba watu wavurugane katika hali hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ukiona katika ulimwengu au katika jamii yoyote ile, zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala hazikuwa ni zenye kutekelezwa ipasavyo, na watu wakawa wanazipiga mateke na watu wakawa wanazivuruga, fahamu kwamba hao watu wanaoishi katika sehemu hiyo wamekata tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo wakaingia katika upande wa kumtii shetani alayhi la'natun min Allah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe tuwe katika wale ambao wenye kuzitarajia rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala mpaka pale mauti yanachochukua. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Allahumma kullana wala takul alayna wazidna wala tanqusna waakrimna wala tuhinna warfa'na wala tadana wansurna wala tansur alayna wansurna wala tansur alayna. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimis salat.